Hivi tangu klabu bingwa kwa msimu huu wa 2020 2021 umeanza, ushanoti rekodi ambazo Simba imeziweka katika hapa nchi yetu ya Tanzania. Imeweka historia ambayo haijawahi kutokea Tanzania tangu kuundwa kwa soka, na mimi nitakusogezea na nitakudropishia kupitia hapa hapa ndani ya Dream Online TV, sauti ambayo unasikia pekee kutokea ndani ya Dream Online TV. Of course ni Queen wa hapa hapa ndani ya Dream, Rehema Kavishe, na niko hapa basi kukuletea hiyo historia ambayo imewekwa ndani ya msimu mmoja tu. Hakika Simba wanaendelea kuthibitisha wao ndio wawakilishi wanaotutoa kimasomaso Tanzania. Mimi ninasemaje kwamba watu waendelee tu kwamba kuongea for sure siku zote kizuri lazima kiwe kina wapinzani wengi, na ukiona kwamba unasifiwa tu ujue kwamba una bonge la makosa. Kwa hivyo na tunajua kwamba mti ukiwa na tunda lililoiva, tunda zuri, lazima mawe yarushwe ili lile tunda liweze kudondoka na kuliwa. Ndo kama ambavyo ipo Simba. Tunajivunia na Simba yetu hapa Tanzania, lakini sijamaanisha kwamba mimi ni shabiki wa Simba. Unaweza pia tukasema ni greatest achievement in Tanzania football kwenye mashindano ya kimataifa. Hongera sana Simba. Lakini wacha nikusogezee hiyo historia ama historia tatu kubwa ambazo ameziweka kwa huu hapa msimu. Kwanza kabisa Simba ndiyo klabu ya kwanza Tanzania kushinda mechi katika ardhi ya Nigeria pale ambapo alimpiga Plateau goli 1-0. Kama utakuwa unakumbuka, Simba ndio alimtoa Plateau United. Hiyo haina ubishi. Lakini pia Simba ndio wa kwanza kabisa Tanzania kushinda katika ardhi ya DR Congo kwa goli 1-0 mbele ya AS Vita, mchezo ambao mpaka sasa hivi bado ni wa moto. Tunaozungumzia kitu ambacho kiliweza kutokea siku ya jana pale katika viwanja basi lakini pia nikuambie kwamba Simba ndiyo klabu ya kwanza Tanzania kushinda ugenini hatua ya makundi za klabu bingwa. Yaani na kuongea kote kule ambapo watu wanazungumza Simba inalitia aibu taifa sijui nini, lakini hata hawa wengine waliowahi kushiriki ligi ya mabingwa Afrika hakuna ambaye amewahi kufika hatua ya makundi and then akaenda ugenini alafu akashinda. Simba imeandika hiyo rekodi mpya kabisa. Mimi niseme tu congratulations Simba Sport Club in Tanzania, we are so proudly of Simba Sport Club Tanzania. For sure imetutoa kimasomaso. Hongereni sana Simba, hongereni watu wote, wanangu wote wa Simba. Nikukumbushe tu mchezo, unakumbuka kwamba ilikuwa vipi siku ya jana? Imejikusanyia ama imejinyakulia alama tatu wakiwa ugenini mbele ya AS Vita Club, klabu kubwa sana hapa Afrika. Hivyo tu kwamba kumfunga Vita, kumchosha na kumkaba kiasi kile, basi for sure ni proudly kwa upande wa Tanzania na timu ya Simba Sport Club. Ilikuwa ikicheza Tanzania na Congo, wala sio Simba na Vita. Hivyo tu kwamba tunasema Simba imeweza kupeperusha bendera ya nchi yetu ya Tanzania, hususan katika jezi ambazo zilikuwa zimevaliwa na Simba siku ya jana. Basi kama uliangalia vizuri kile ambacho likizindua katika kifua chao, basi kulikuwa kuna chata kubwa imeandikwa Visit Tanzania na ikiwa na mlima wa Kilimanjaro. Kwa hivyo basi Tanzania imeenda kupeperushiwa bendera kupitia klabu ya Simba Sport. Lakini pamoja na hayo, kikosi cha Simba siku ya jana kilikuwa kina wachezaji wa kigeni takribani 7 hivi, na hao wengine basi walikuwa ni wa hapa hapa nyumbani. Kongole nyingi zimeweza kumwendea sana Tadeo Lwanga, lakini pia Luis Miquissone, Amanula pia naye ameweza kufanya yake, ameweza kupangua baadhi ya mipira na vitu vingine kama hivyo. Of course kwenye point kamili ni kwamba wawakilishi wa Tanzania katika ligi ya mabingwa Afrika Simba wamefanikiwa kukusanya alama tatu muhimu ugenini baada ya kuifunga AS Vita bao 1-0 kwenye uwanja wa Stade des Martyrs Kinshasa Nchini DR Congo, Simba wamefuta aibu ya kufungwa mabao 5-0 ambayo walifungwa msimu wa 2018 2019 kwenye dimba hilo, na sasa wameondoka kifua mbele kwa bao la penalti lililowekwa wavuni na Mushimba Papa Chris Mugalu. Penalti hiyo imetokana na mchezaji wa AS Vita kunawa mpira uliopigwa na Luis Jose Miquissone katika dakika ya 60. Kipindi cha kwanza Simba walionekana kucheza zaidi katika nidhamu ya kuzuia kuliko kushambulia. Muda mwingi Simba walikuwa wanacheza pasi fupi fupi katikati mwa uwanja na muda mwingine basi kurudisha nyuma. Simba walifanya shambulizi moja la kushtukiza ambalo alikutana nalo Luis Miquissone, ingawa shuti lake ambalo alilipiga lilizuiliwa na mabeki wa AS Vita. Simba walishambulia mara chache na muda mwingi walikuwa wakijilinda kuzuia mbele ambapo walikuwa wanacheza. Chris Mugalu alikuwa anacheza Chris Mugalu peke yake ambaye ndo striker aliyeweza kutumika tu kwa siku ya jana, na sabu ilipofanyika basi Kagere aliingia uwanjani tena na tempo kubwa. Mugalu ambaye alikuwa akicheza katika eneo la ushambuliaji alikuwa anagombana na mabeki wa AS Vita akiwa mwenyewe. Kuna muda alifanikiwa na mpaka kuchezewa faulu, ila wakati mwingine alizidiwa. Wakati Simba wakicheza kwa kujilinda zaidi, AS Vita wao walikuwa wakijitahidi kushambulia mara kwa mara, ingawa hawakufanikiwa kupata bao. Mashambulizi matatu ya hatari ambayo Vita walifanya yote yaliishia kwenye mikono ya Aishi Manula Aishi Salum Manula ambao mawili alidaka na moja alipangua. AS Vita walifanya mashambulizi mengi kupitia kwa mabeki wao wa kulia Juma Shabani ambaye kuna muda mpaka alikuwa akichezewa faulu mara kwa mara. Mpaka kipindi cha kwanza Simba walifanikiwa dhumuni lao la kujilinda, wakati AS Vita walishindwa kufanya vizuri kutokana na walikuwa na plani za kushambulia mara kwa mara. Kipindi cha pili Simba walianza kujiamini na kushambulia hadi kupata penalti waliofanya kupunguza mashambulizi ya AS Vita kuanza kushambulia wakijaa langoni. Beki wa AS Vita na nahodha wao Juma Shabani alikuwa mwiba kwa wachezaji wa Simba. Aliwasumbua Shabalala na mara kwa mara akileta madhara langoni, japo hawakufanikiwa kufunga. Simba wamejihakikishia alama tatu za kuongoza kundi A ambalo lina timu nyingine kama vile Al Ahly, Al Merrikh pamoja na AS Vita yenyewe iliyotoka kulizwa. Mechi ya pili kwa wekundu hao wa Msimbazi, ni kukumbushe tu kwamba Simba itacheza Februari 23 dhidi ya Al Ahly kwenye dimba la nyumbani pale kwa Mkapa, na kitaenda kuwaka kweli kweli, na ndicho ambacho tunasubiri kwa hamu. Hiyo ndiyo Simba yetu, lakini pia ni kukumbushe tu kwamba mara baada ya tarehe 23 kukipiga na Al Ahly, Simba hiyo hiyo basi itabaki hapa hapa Tanzania ikiweza kumpokea na kumkaribisha Mwarabu mwingine Al Merrikh, basi pia kuweza kufanya kile ambacho ataamua kukifanya. Lakini tarehe 16 mwezi wa 3 Simba atatoka hapa Tanzania, atakwea pipa na atamfuata Al Merrikh kwenda basi kusawazisha mambo ambayo yatakuwa yametokea basi kwa wakati huo wa tarehe 5 mwezi wa 3. Tutaweka level tarehe 16 na tutajua. Lakini pia tarehe 2 Simba Sport Club atakuwa hapa nyumbani mwezi wa 4 akimkaribisha Vita. Je, Vita watalipa kisasi? Mimi na wewe hakuna anayejua, lakini tunakumbuka tu ama tujikumbushe tu kwa Mkapa hakuna anayetokaga salama. Usipo draw hakikisha utafungwa. Hicho ndicho kitu ambacho Simba wamejihakikishia na kuutumia sana uwanja wao wa nyumbani vizuri.